Oh, angalia, nitakuweka kwa TV. Nitakuweka kwa TV yangu. Anasema angetamani, oh, look at this. Look at this girl. Huyu ananipenda kwa sababu si mara ya kwanza kuja hapa. Anakujaga, simuongeleshi, anaenda. Nakuwa niko busy. Alinyang'anywa figo.
Nilinyang'anywa figo, nilikuwa nafanyiwa operation, nilikuwa natolewa fibroids. So baada ya mwaka moja ndio miguu ilianza kufura. Nikazunguka kwa mahospitali nikitafuta matibabu, lakini miguu bado ilikuwa inafura na macho. So last year mwezi wa 5 ndio nilienda nikafanyiwa scan, nikapatikana niko na kidney moja.
Kidney niliibiwa bila wewe kujua. Alikuwa anafura miguu, hajui, anakunywa tu dawa. Kumbe alienda hospitali na hakujua, wakamdunga mashindano ya kulala, akaibiwa figo. Sasa yeye ameishi bila figo na hajui hanaga figo, kumbe figo ilitolewa. Hiyo mambo mnasikia figo zinaibiwa hospitali, ni ukweli. Mahospitali wanaibia watu figo sana. Huyu figo yake iliibiwa. Amesema pastor, niweke kwa TV nione kama kuna well wishers watanichangia. Na ningeomba mtu anaitwa Nyawira ujipange na huyu mama, mkae kwa TV yangu hata kama ni 2 hours. Unahitaji pesa ngapi?
Niliambiwa kuwekwa figo ingine ni 1.7 huko Kenya.
Imagine Kenya ni 1.7 million kuwekwa figo, na ameibiwa figo na mtu. Huyo mtu akaenda kujitajirisha na figo yake. Anaga amani, kichwa inamuuma, anasikia kizunguzungu, miguu inafura kwa sababu kuna mtu alimuibia figo. Baba, katika jina la Yesu, naomba Bwana ukamsaidia na ukasimame na yeye. Kila aina ya pepo ya roho zote za kuzimu Bwana ukaziondoe, ukampe amani ya roho. In Jesus name I say amen. Keti mamangu.